Waziri wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda Mheshimiwa Omar Said Shaban amesema licha ya serikali kuweka sera ya biashara huria hapa nchini, lakini bado wapo baadhi ya wafanya biashara wanafanya udanganyifu kwenye biashara zao. Akifungua mdahalo maalum katika kilele cha maadhimisho ya siku ya ushindani duniani huko katika viwanja vya maonesho Nyamanzi, ameeleza.
Jambo hili ni la sheria, yani si la, ndasema si la makarama, si la kuonyeshana makarama. Wakati fulani inanisikitisha pia ninapopata ripoti kwamba pamoja na yote yanayoendelea katika jamii yetu ambayo yana kila elementi ya kutokuwepo kwa au kutokufatwa kwa fair competition principles, bado baraza letu la ushindani halali halina kesi za kushughulikia. Na mimi niseme kupitia hadhara hii, niiombe sana jamii yetu ielewe hii dhana na haya mazingira mnakutana nayo. Lakini nyingine unfair competition ambayo sheria taasisi zetu zinadili nazo ni wakati mwingine we fikiri umechanga changa changa vipesa vyako unajenga, sasa unataka kwenda kununua vifaa vya umeme ili uweke ndani ya nyumba yako, au sio? Umeambiwa kwamba brandi iliyokuwa nzuri ya vifaa vya umeme, swichi au labda waya, ni brandi fulani, hii ndio nzuri, madhubuti, itadumu. Na we mwenyewe umejichanga, unasema pamoja na nani hii yake, lakini mimi naitaka hii. Anatokea mtu anafoji ile brandi ambayo wewe umeaminishwa ndio nzuri, haina vigezo, ni mbovu, lakini anaiita XYZ ambayo wewe ndio umeaminishwa kwamba ni nzuri. Unakwenda umechanga vifaa vyako, umechanga vifedha vyako, unakwenda unanunua ile brandi, siku ya pili vimeharibika. Inakutia wewe umaskini, au sio? Lakini inamfanya hata yule mwenye ile brandi genuine ashindwe kuuza, kwa sababu huyu ambaye anatengeneza fake atauza kwa bei rahisi, kwa sababu sio genuine, kwa sababu haijatengenezwa kwa material ambayo yataifanya ile bidhaa idumu. Hashindani huyu, huyu hashindani, huyu analaghai soko. Maana kuna kushindana na kulaghai soko. Kinyume cha fair competition ni ulaghai wa soko, ushindani katika soko na ulaghai kwenye soko. Wengi wa wafanyabiashara wetu wanaleta ulaghai kwenye soko.
Kwa upande wake, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Biashara Said Seif amesema kuwepo kwa tume ya ushindani ya biashara kutasaidia kukuza kwa biashara hapa Zanzibar.
Mheshimiwa Waziri, kuwepo kwa ushindani halali wa biashara ndiko ambapo kunapelekea kukua kwa biashara. Wawekezaji ambao wako na nia ya kuwekeza katika maeneo, whether ni maeneo ya viwanda au maeneo ya biashara, wanataka kuhakikishiwa kwamba wanaweza kufanya kazi katika mazingira ambayo yatawezesha kufanya kazi zao kwa ufanisi, na moja ya mazingira hayo ni kuweko kwa tume hizi za ushindani halali wa biashara.
Wakichangia katika mdahalo huo, baadhi ya washiriki wameeleza.
Tunapotafuta hizi bidhaa, aghalabu tunatafuta manufactured date and expiring date. Katika usalama wa mlaji, hichi chombo chetu kinachoshughulikia mambo haya, wanakwenda katika humu viduka vidogo vidogo kutizama hizi bidhaa zinatumika au zimeshapita muda wake.
Zinapoingizwa bidhaa zote nchini kwa mujibu wa sheria namba 2 ya mwaka 2006 huwa inalazimika kufata taratibu za importation. Na katika taratibu za importation, la kwanza kama tulivyosema mwanzo ni ukaguzi wa bidhaa husika. Lakini pia kwa mujibu wa sheria hiyo hiyo kuna suala la registration ya kila bidhaa ambayo inaingia katika nchi yetu ya Zanzibar, na hilo pia linatekelezwa. Na katika hiyo pia kuna ishu ya ukaguzi wa bidhaa, ikimaanisha kwamba bidhaa ambayo inatakiwa kuingizwa Zanzibar inatakiwa kwa mujibu wa sheria ifanyiwe usajili. Na kwenye swala zima la usajili, sheria inataka wakaguzi wende mpaka kwenye kiwanda au sehemu ambayo bidhaa ile inazalishwa. Yote hiyo ni kutizama ile kukidhi kwa vile viwango ama vigezo vilivyowekwa vya safetyness.
yani vya usalama. Kwa hiyo bidhaa inapoingia kwa hatua ya kwanza inakaguliwa na inafanyiwa usajili na kupewa masharti yule ambaye anaingiza juu ya uhifadhi wa bidhaa ile, kwa sababu suala la kuharibika kwa bidhaa sio tu katika expire date au manufacturing date. Inawezekana bidhaa imezalishwa mwezi uliopita, lakini kutokana na uhifadhi mbaya wa mwenye umiliki wa bidhaa ile, bidhaa ile ikaharibika kabla ya kufika muda wa kuexpire. Kwa mujibu wa miongozo ya Wakala wa Chakula, Dawa na Vipodozi, bidhaa yoyote inayoingizwa nchini haitaruhusiwa kuingizwa kama ukomo wake wa kuharibika uko chini ya miezi 6.
Siku ya ushindani halali wa biashara duniani huadhimishwa tarehe 5 Disemba ili kuhamasisha wafanya biashara kuzalisha bidhaa ambazo zitakuwa na ushindani katika soko. Amina Omar, Alfatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.